Mũno inyuĩ mũrerorera, twathiĩ kuona mũgũnda wĩtagwo Leisure Garden, na nĩ kambuni ĩtagwo Eden Park. Ĩĩ, twakamba kũrũgama handũ hetagwo Ewaso Nyiro. Inyuĩ mũiguaga rũĩ rwa Ewaso Nyiro rũrĩ haha taũni-inĩ ĩtagwo Ngaring'iro. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Laikipia na twoka kuona mĩgũnda. It's good to invest when you are young. Invest now, don't wait for tomorrow. Koguo ũcio ũranjoya video etagwo DJ Dimples na nĩgagĩtwo nĩ the only Mũchaina Mwayo Master. Koguo ũngĩenda mũgũnda, see that guy, will direct you.
Utaiona
Good afternoon, I love you all.
Yeah, what's up people? This is your boy DJ Dimples Dimpole. Kama kawaida tunakuwa tukifanya mambo zingine tofauti tofauti, but leo tumeamua tuwapeleke outing, tuuzie mashamba na Eden Park. One on one, saizi tuko Nanyuki, tuko na shamba kubwa sana and 1 acre maze, saizi tunazikatakata. 1 acre is 350,000. 350,000. Maze, hata mkishikana watu wawili mtoe ka 170 170, si unaona mko na eka yenyu. Actually stima ziko, maji iko, zile power kubwa zinapita huku, security iko na mashamba ni smart sana.
ile gari.
Alafu acha nikuambie, hii soil unaweza lima nayo na pia unaweza jenga. On top of that, tuseme umechukua like 3 acres ama 10 acres. Hiyo ni investment ingine noma sana, cause pia unaweza ikatakata one day one time uuze plot zako na useme uko na real estate yako. So si lazima ati ugoje na uko Nairobi uje ati invest na plot moja na plot moja unauzwa 1 million z. Uko na 1 million unaweza nunua eka zako tatu mzuri sana, eka mzuka ama eka 4. Remember 1 acre hapa hivi ni 350,000. Oh my goodness. Freddy, mambo?
Poa poa, ni aje?
Nataka usalimia wasee pale hivyo. Kuna macustomers wengi, kuna watu wanataka kuinvest.
Hi. Aha.
Na naona wewe uko mpienga sana na umeinvest kuwa mdogo. Siri ya kuinvest kuwa mdogo ni gani?
Kwa sababu uko young ndio unaweza uko na nguvu ya kutafuta mali. Then hakuna mtu mwenye anakulanga uzee. Msee kula ujana wake.
Ujana wake.
Mavijana wacheni kuenda enda kumisuse do. Ama unaenda kufurahisha umati. Unaenda kufurahisha umati kwa nini? Kuja ununue shamba.
Sijui matei na nini na magirlfriend pale hivyo.
Kuja ununue shamba. Hiyo do zenye unaharibu per month. Maybe umeajiriwa sijui unapatanga 60K per month ama 50K. Bala uende utishe wasee ati na tei ama na nini na madem. Shika pesa zako, ekelea deposit ya 1 acre.
1 acre.
Then after 2 years, hiyo 1 acre inakuzalia millions.
Haya, 1 acre ni pesa ngapi bro?
1 acre ni 350.
350. Na sasa tuko 2020.
Tuko 2020.
That means ikifika 2022 haitakuwa ikitoka hivyo.
Wewe ni msoo, uko na do.
Uko na do fiti.
Hata kama uko na do, uko na asset.
Uko na asset fiti sana.
Unaweza kosa liquid cash but uko na asset.
Yeah. Asset.
Hauta kaka maskini.
Na si kila mtu ataweza kuishi Nairobi. Watu watahama Nairobi wakuje wapi?
Ni kweli.
Na iko Nairobi bado yetu.
Watu watahama Nairobi wanakuja huku. Hii ni highway ya kutoka Nanyuki kwenda Rumuruti.
Yes.
So kama hii ni highway, si watu watakuja kusettle hapa. Within the next 10 years utakuta watu wamejenga maisonette huku.
Yes.
Watu ni ile tu watu hawapendangi kuinvest place yenye wanakuta ati hakuna watu. But wanasahau we will always increase in number.
True.
Hakuna siku namba ya population ita reduce since the beginning of the world.
Of the world and love.
Huwa tunaenda tuki increase. So by the time 2022 inafika utakuta tulikuwa 40 how many millions?
Tuko 47, 47.
47. Now 2022 tutakuwa kitu 49.
49.
How will those people stay? Hatuwezi toshea Nairobi.
Lazima tu shift. Hatuwezi toshea wote Nairobi.
Hatuwezi toshea Kiambu. Hatuwezi toshea Nakuru.
True.
Watu wanakuja wanakaa huku naishi maisha poa.
Na pia ni lazima maybe unaweza waambia pia mtu anaweza chukua like hata eka zake 5 and one day zikatakata zikwe ploti.
Si ndio?
Sio ni pesa?
Si ndio?
Ai ai ai.
Ama ukuje ufanye farming. Unaenda Malindi kufanya nini?
Ufanye farming.
Na Laikipia iko na shamba.
By the way, Laikipia kwanza it's very productive land. Na pia naona mang'ombe the other side.
Si ndio?
Si unaona watu wanafarm mang'ombe huku.
Mwangi, kare urenderia mugunda muthe.
Eh?
Ukiangalia hata hizi mbao zimekuonyesha huko, hii hapa kuna ka center. Sawa sawa. Hapa mbele kuna center, kuna shule ziko hapo, kuna dispensary. Hata utaona ile arrow ime point 1.2 kilometers, ndio dispensary iko. Haya, hapo kuna nini, kuna mashule, kuna secondary na kuna Zinaitwa Ewaso Nyiro, ndio hizo, eh? You can look at the board. Kuna center hapa. Hii greenhouse yenye unaona hapa, eh? Hii greenhouse ni ya Nyachae.
Amelipa sasa. Sema message.
Nyachae Farm. Unaweza uliza mtu anaweza kuuliza ni wapi, unamwambia ni nyuma ya Nyachae Farm. Nyachae Farm, eh?
Niko napigia
So huku kuna watu wenye kitu yenye na grow hiyo huku ni flowers export.
pole, nilipa.
Zinaendanga export direct na vegetables. Sawa sawa. Na hii kampuni imeajiri more than 1000 people. Hiyo ndio imefanya center pale pale mbele kuna center igrow. Sawa? Haya. Ukienda, so shamba yetu iko nyuma ya hii Nyachae Farm. So this is the first access to our land and this is the main gate. Hii ndio main entrance ya Segera Hotel. Sawa sawa. So hii shamba iko hivi. Hii shamba ni 4200 acres. Sawa sawa. Na ikiwa 4200 acres, hii shamba imegawanyishwa into portions ya 1 acre, 2 to 5 acres na 10 to 20, 50 to 100. So ukiangalia hizi light green, ndio 1 acres. Na utaona hapa tuko na 1 acre. Hii ni detail of number 1, eh? Si mnaona number 1? So hii number 1 ndio imekuwa subdivided to 1 acres. Niliwaambia kwa tulikuwa tumesimama kwa pale kwa zile greenhouse. Si mnaona zile greenhouse? Si mnaona hii side ni kiempty. Bado ndio shamba na ndio sasa unaona nyuma. Hapa empty ndio sasa hiyo greenhouse. Hii sasa imejichora hivi. Sasa hii tuko kwa hivi. Unaona? Si unaona hivi? Unaona sasa kwa V?
Kimaanisha na hiyo V.
Tuko sasa kwa V, upimanisha na V. Sasa hiyo shamba imekaa hivi. Sasa kujeni hivi sasa. Songeni hivi. Sasa hiyo shamba imekaa hivyo vile mnaona. Na kitu ingine kama mnaona kuna damu mnaona pale maji mingi sana, eh? Ndio hiyo. Na hiyo ni natural dam, eh? Kulima na unataka kutengeneza kitu kama borehole. Unaendanga 40, 46 meters, 46 to 50 meters down, eh? So maji ya huku iko juu. Sawa sawa. So it's very suitable for agriculture. Eh? I hope mliona huko. Hii shamba unaweza ona kama ni shamba kidogo. Haya, another thing ni kabla sijasahau. Hii fence, hii ni stima na huku ndio Segera. Mkisikia Segera, Segera Hotel ndio hii, hii ni shamba yao. Sawa sawa. Haya, Samuel Eto'o Foundation iko huku ndani. Usain Bolt Foundation iko huku ndani. So hapa kuna security. Hii Segera ni one of the best ranches in Africa and also in the world. It's the 12th ranked. Imekuwa ranked 12th in the world, eh? So iko na wild animals, that's why wametengeneza stima na wakaweka trench. Si mnaona hizo matrenches? Ndio wanyama wasivuke wakuje huku kwa residence. Unaona? Na Segera is the most expensive hotel in Kenya, by the way. You only need to spend 95,000 per day and you cannot spend less than 5 days here. So gate yao unaendanga tu na hii laini. Si unaona hii laini, hii fence? The way tu imeenda unafika mpaka hapa. That's where our first beacon ya shamba iko.
Mahali ile gate ya kwanza.
Mahali tulisema hatutaingilia. Si mliona hapo?
Yeah.
Hapo inaendanga straight, inakuja hivi, inakuja hivi, inafika mpaka hapo. So barabara inakuwa hii. Tunapakana na hiyo fence yao. Sawa sawa. So mpaka huko chini kuna ni shamba yetu mpaka kwa gate ya Segera yenyewe. Kama kuna mtu nimetumia picha, I'm sure umeona hizo gate za Segera. Eh? So sisi tuko mahali hapa, tuko hapa hivi na hii shamba tumegawanyisha, the least yenye tumegawa ni 1 acre. Sawa sawa. Ukiangalia hii ni first 1 acre zenye tumegawa hapa ndio hizi. Haya, second ndio hii. Hii ndio number 2, si mnaona? Tunachukua portion tunagawanyisha into pieces ya 1 acre 1 acre. Haya, third ndio hii. Unaona detail of 3, eh? Ndio hii of area number 3 ndio hii. Sawa sawa. Haya, another thing, hizi namba zenye umeona hapa, hizi namba zenye umeona wapi? Hapa, hizo ndio namba za title deed yenu. So ukinunua tumalizane na wewe ama udeposit ufanye utake kustrike your deal, what we do, tunachukua namba yako kama haijanunuliwa na mtu mwingine, tunaenda kwa system tunaona namba yako kama imenunuliwa ama haijanunuliwa. Kama haijanunuliwa, tunaanza sasa processing ya title deed. Ako wapi Nancy? Ule ndio Nancy. Huyu mwenye anavaa hiyo koti, huyo ndiye anatoanga title za huku. Yeye ndiye surveyor wa hapa.
Mi ndio niko huku Nanyuki, bado tunafanya kazi na Eden Park.
Pascal Muthaka SMS yaku Liz Mũrathime nĩ Ngai kwĩna title deed, of course mĩgũnda ĩno ĩna title.
Mambo ya surveying, kwa sababu hii shamba ni kubwa, ninafanyaga surveying na mambo ya kuprocess title deed za Eden Park bado ni mimi ndio na processing.
Ĩĩ, na ndakwenda kuria ngurubu ĩ harĩa na ngurubu ĩyo ndĩikaraga gũkũ. Let me show you, by the way, again.
So naweza waassure mambo ya title deed utapata, kwa sababu title deed za huku zinatokaga registry ya Laikipia and I'm more conversant with the registry ya Laikipia, so hizo mtazipata original.
Andũ aya ũrona harĩa matikaraga gũkũ, andũ arĩa maikaraga matũra matiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya, no nĩ magĩte na nyota ya kũ-invest nĩ tondũ wa rũciũ, na andũ aya matitindaga hamwe ona mamenyanagĩra gũkũ, no macemanagia mbathi-inĩ rũcinĩ magĩũka kuona
Ni sawa sawa.
Swali.
mĩgũnda ĩno, no nĩ metĩkĩte mĩgũnda nĩgetha ũbothio mũgũnda ũcio na nĩgetha kĩrĩa kĩratangathwo makorwo marĩ koguo ingĩkĩra namba yaku hau no ũhũre thimũ ũngĩ WhatsApp nĩgetha tũkĩhe ũhoro wa mĩgũnda ũyũ makĩria.
Na yeye ndio nachukua makaratasi nampatia, anaenda anatoa title deed. Sawa sawa. So ukitaka kununua hii shamba, what I do, nakupatianga title deed. Sawa sawa, ya kufanya search. Search ni wewe unajifanyia. Hakuna mtu atakufanyia search.
Namba ĩyo ndĩrakũnengera can call that number.
Due diligence ni wewe unajifanyia. Hii shamba tulinunua kwa mtu anaitwa Bugiongai.
Ĩĩ, no kwĩra maũndũ maingĩ ma mũgũnda ũcio.
So that sasa hii ni Segera Segera block 2.
Ĩkĩra
Hii tuko block 2. Block 1 ni ile na sisi tuliuza.
Ĩkĩra thĩinĩ wa WhatsApp nĩ wega.
Sawa? So tuko block 2.
Wakĩmara nĩ ndakuona mũno.
This is the map of block 2.
Ĩĩ, Wakĩmara nĩ nyonire kĩũria.
Sawa sawa. So when you are going to do a search, tafuta block 2, nitakupatia hiyo document ya kufanya search, nikupatie pin ya kampuni, unaenda unajifanyia search, ukiwa satisfied, unaniambia nikutumie details za bank.
Wakĩmara nĩ nyonire kĩũria Mũndũ kĩũria Nanyuki kwĩna mĩgũnda ĩno every Friday. Nĩkĩo ĩyo Wakĩmara nĩ Friday ũrakĩona ũhoro ũcio ũkakuona mũgũnda ũyũ every Friday. Na ũririkane mũgũnda ũyũ gũtirĩ hĩndĩ wambia kwendio.
We don't take cash. Sawa sawa. Ndio uwe na receipt yako ya kwamba umenunua.
Mũgũnda ũyũ warĩ na ĩka 200,000 400 acres, na already hatigarĩte 100 acres, warĩ na ĩka 400,000, sorry, ĩka ngiri nginya na magana merĩ 4,200 acres.
Then we take the documents to Nanyuki. Yeah? Documents za title deed za huku, you go to Nanyuki because it's in Laikipia County for now. But capital town ya Nanyuki ya Laikipia inafaa iwe Rumuruti.
Na rĩu iria itigarĩte nĩ 1,100.
But since Rumuruti inaonekana kaa ina slack behind, wali post kwanza Nanyuki.
Ũguo nĩ kuga ĩka 3,000 icio nĩ rĩu iria itigarĩte, make sure you buy na mwena ũrĩa ũngĩ
Sawa sawa. Maybe wata hiyo barabara yenye tumeacha ikitengenezwa, hiyo ni highway. That's the only highway in Laikipia County.
na mwena ũrĩa ũngĩ hena o ta
Wakiunda maybe watarudisha capital center zao huko. So these are a nice place for you to invest on.